Mtazamaji, usikose makala sawia na haya kila siku ya Jumamosi. Na wahadhiri wa vyuo vikuu vya serikali humu nchini wametishia kususia kazi kuanzia Jumatatu hii kama mishahara yao itaendelea kuchelewa. Wakiongozwa na uongozi wao wa muungano wa vyama vya vyuo vikuu UASU, wahadhiri hao wamesema bado hawajapokea mshahara wa mwezi Aprili hadi sasa. Ripota wetu Finnick Oluoch anaarifu zaidi.
Huku serikali ikiendelea kuongeza ushuru kila kukicha kwa lengo la kujitegemea, wahadhiri katika vyuo vikuu vya umma nchini wanalalamika kuwa hawawezi kujihikimu licha kuwa watu tajika wenye tajriba mbalimbali nchini. Hali hii inasababishwa na kucheleweshwa kwa mishahara yao.
Where this delay of payment of salaries has
Wahadhiri hao wanaotoka vyuo vikuu saba vya umma wanasema ya kwamba wanategemea mikopo kama ile ya Fuliza, M-Shwari na mengine yenye riba ya juu.
Most of our members, as we are talking now, they are surviving out of loans from Shylocks, loans from M-Shwari, loans from Fuliza, which is very embarrassing for a member of staff. Just last week, members were taking their children to school, and it was so shameful when you see a professor going to beg with the principal of schools so that they can allow their children to remain in school as they wait for their salary to be paid.
Wakizungumza katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta cha kilimo na teknolojia kilichoko Juja, kaunti ya Kiambu, uongozi wa wahadhiri hao umeisuta serikali na kusema wataanza kususia kazi hivi karibuni.
We are issuing a picketing notice effective from Monday AM next week on 20th. If salaries will not have been paid, we will be picketing every day until the salaries are paid. And in addition to this, we will engage in monthly picketing from the 5th of each day of the new month, if the salaries for the previous month has not been paid in time.
Hali hii inayotamausha ambayo wanasema ilianza mwaka jana mwezi wa Julai hadi sasa.
Staffs of Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology and any other university that may not have been paid their salary by today, we are starting a joint picketing that is going to stall all activities in those institutions.
Baadhi ya vyuo vilivyoathirika ni pamoja na chuo kikuu cha Moi, chuo kikuu cha Kenyatta, chuo kikuu cha TUK na chuo kikuu cha Masinde Muliro. Finnick Oluoch, KTN News.
Asante sana Finnick Oluoch. Na sasa tuangazie taarifa kuhusiana na visa